Ni swala la kustajabisha na la kushangaza, kuzihuzunisha nyoyo za Watanzania walio wanyonge, Watanzania walipa kodi wanaoamini kuwa sasa hawatumishi watakaoingia kwenye vinyang'anyiro na kuvishika vijiti hivyo watazijali mali zao. Ni takribani miaka 7 sasa imepita toka jengo hili lijengwe, jengo ambalo ni jengo la kusudia kutoa huduma kwa wale watakaokutwa na majanga ya athari za ukimwi ndani ya taifa leo. Jengo hili linapatikana katika kata ya Mwandiga na kijiji cha Kibingo, na imani lilijengwa miaka kadhaa huko iliyopita wakati wa utawala wa aliyekuwa Hassan Posta, kwa jina ambalo ni official ni Hassan Bakari. Ni kweli yawezekana alikuwa ni msakatonge kama sakatonge wengine, lakini cha kushangaza hata waliorudi kwenye vijiti hawakulijali. Inasikitisha sana. Ninyi mnaoaminiwa na umma, mnaoaminiwa na jamii kwamba mtakuja kuliendesha gurudumu katika njia fasaha, mmekuwa ndo chachu pekee ya kutokujali. Tunatamani mkurugenzi na Mheshimiwa Rais walitazame kwa macho 10, kwani wale wanyonge wanahuzunishwa pale wanapogundua kwamba na wanapoona jengo hili limeng'olewa madirisha, limekuwa ni kichaka gofu la wahuni, limekuwa likijaa michoro mbalimbali. Lakini mbaya zaidi ni kwamba limechorwa, limeng'olewa mabomba ya umeme, vioo vimetelekezwa, ambavyo vioo hivi vilitumia kodi za Watanzania wale wanyonge wanaoambiwa kila siku kuwa unapolipa kodi dai risiti na ukitoza kodi toa risiti. Lakini kweli hii ndo Tanzania? Lakini si hivyo pekee, hata tunayemwamini kama bosi katika kata yetu kwa sasa amekuwa akiliangalia kwa macho, na tunaamini hata madirisha yaliyong'olewa na kuliacha jengo kama dango la wahuni ilikuwa ni katika utawala wake.